Hii ni tofauti baina ya kuacha na kuachishwa. Kuacha unakuwa umejiandaa, kuachishwa au kuachwa unakuwa bado hujajiandaa. Huku kuacha kuna bakisha heshima ya mwanadamu, kuna kuwa na raha zaidi na manufaa zaidi kwa mwanadamu, lakini kuachishwa kunakuja kunaandamana na udhalili, kwa sababu mtu hajali hali yako itakuwaje. Unaanza kupiga magoti kwamba ni mke wangu ni mgonjwa, unaanza kupiga magoti kwamba mimi nitafukuzwa nyumbani, umedhalilika. Unaanza kupiga magoti, jamaa kwambia la, sisi hatuwezi kukusaidia mahali popote. Kwa hiyo utafanya kile utakachokifanya, lakini utakuwa huwezi ukasaidika, umedhalilika. Hali kadhalika katika maisha haya ya dunia au katika hali hii ambayo hii riwaya inakuja inazungumza, ya ibna adam atarakta dunia ami dunia tarakatka. Je, ni wewe uliyeacha dunia, umeitangulia dunia kuiacha, umeishiba dunia, ama dunia imekukataa wewe? Wale ambao inapokuja mauti wanakuwa ni wenye kulia, wanasema kwamba nipeni japo dakika ngapi nirudi nyuma, au nirudisheni niweze kufanya matendo mema. Hataki kuiondoka dunia, anakuwa anadhalilika, anaomba aongezwe muda. Kwa nini? Kwa sababu mauti inapofika ni ghafla, hajapewa habari yoyote kwamba amekuja malaika wa mauti anataka kuchukua roho, na yeye hajajiandaa. Maskini yuko wapi? Yuko katika starehe zake za dunia, amepanga mipango yake kwamba kesho nitakutana na fulani, kesho kutwa nitakutana na fulani, nitakwenda. Amepanga mipango yake, lakini kifo kinakuja ghafla, anaona ameharibikiwa na mipango yake yote, ndipo anapoanza kulia mwanadamu. Riwaya inakuja inajaribu kumtanabahisha mwanadamu kwamba kwa ajili ya siku kama hii anatakana kujiandaa, kwamba itakapofika siku hii yeye awe yuko tayari na siku hii, amejiandaa mapema, yeye aiache dunia, aishibe dunia, atosheke dunia mapema, kwa sababu dunia haina uaminifu. Itafika wakati dunia itakwambia kwamba we huna haki ya kuendelea kuishi hapa katika dunia, nimekuchoka, sikutaki tena, sina ruhusa ya kuendelea kukuweka. Kwa hiyo ni lazima uondoke. Alie atakavyolia, apige magoti, aombe atakavyoomba, lakini amri imetoka kwamba yeye amemaliza wakati wake katika dunia hii. Atarakta dunia ami dunia tarakatka. Wewe mwanadamu unachagua lipi? Itakapokuja siku yako ya wewe kuiondoka dunia, utakuwa ni wewe uliacha dunia ama ni dunia imekuacha? Utakuwa ni kama wale waliokuwa wamejishughulisha na dunia na kuwa hawafanyi chochote ambacho ni chema cha kusaidia akhira yao. Umuhimu wao ulikuwa ni dunia na hawakujali ile akhira yao.